Ya, kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President ya Wakenya. Mi nasema tu kuongea ukweli, si ati bado na beat around the bush. I can't beat around the bush. Wacha niwaelezee vitu vingine hapa Kenya yenye watu wanaogopa kusema. Ona hii uongozi wa Kalenjin hapa Kenya, uongozi wa Kalenjin eh? Ni mbaya sana. Kalenjin hawezi ongoza Kenya na amani. Kalenjin hawawezi ongoza Kenya alafu tupate maendeleo hapa Kenya. Ukiangalia uongozi wa Moi, Moi alikuwa ameparalyzed kila kitu, kila sekta alikuwa ameparalyzed. Wakati wa Moi mapolisi walikuwa wanalipwa 8,000, walimu walikuwa wanalipwa 6,000, 7,000. Moi alikuwa ananyanyasa watu kila mahali. Moi alikuwa ananyanyasa watu, na Moi hakuwa anataka kiongozi yoyote anatoa kichwa yake mahali. Kama unatoa kichwa yako na anafikiria utamuovertake, you will outsmart him. Alikuwa anakugonga. Sasa uongozi wa Kalenjin hapa Kenya inafaa Wakenya wakatae kabisa, si ati mimi ni mkabila, si ukabila. Ajamaa bado ajamaa wako msituni bana, bado wako msituni. Baada ya Daniel Toroitich arap Moi, wakati Kibaki alichukua uongozi, Kibaki alileta mabadiliko mingi sana hapa Kenya. Changes, a lot of changes which the late Mwai Kibaki brought in Kenya. Kibaki alileta free primary education. Kibaki alileta vitabu kwa mashule. Kibaki akaleta CDF. Wanafunzi walikuwa wanasoma chini ya miti, wanafunzi walikuwa wanasoma kwa madarasa ya matope, wanafunzi walikuwa wanasoma kwa madarasa ya mabati na viti kwa hizo madarasa ya mabati na ya matope, viti vilikuwa mawe, hatukuwa na dawati wakati huo. Hata lockers zilikuwa ngumu sana kupata kwa hizo shule. Lakini uongozi wa Kibaki, Kibaki alijaribu sana, akaleta changes mingi sana. Kitu cha kwanza Kibaki alijaribu kufanya, alibadilisha mshahara, alipandisha mshahara ya wafanyakazi juu, civil servants, mshahara yao ziliongezwa. All civil servants mshahara yao ziliongezwa kutoka kwa walimu, mapolisi, nani nani, kila mtu. Hata MPs walikuwa wanakula mshahara dogo sana, lakini wakati Kibaki aliingia alibadilisha mshahara ya kila msee. Sasa wengine wanasema Ruto 10 bila break. My friend, acheni ujinga. Acheni ujinga. 10 bila break ya nani? Ati 10 bila break. 10 bila break na university students are dropping out from school. There's no help. Alafu unatuambia 10 bila break. Sahi university students wangapi hawajafanya exam? Last year wangapi hawakufanya exam? This year the same. Hiyo help ikikosa kuingia, hakuna university students wanaenda kufanya exam. Wachache sana ndio wanaenda kufanya exam. Sasa wale ambao wanasema 10 bila break, uongozi wa Kalenjin wakale hawajafika mahali wanaweza ongoza Kenya. Moi aliingia hapo kibahati, lakini akakwamilia hapo. Sasa wakale bado hawajafikisha ile level ya kuongoza wa Kenya. Si ati niko na ukabila, hapana. Ajamaa hawajafikisha hiyo level ya kuongoza wa Kenya. Bado. Bado. Hiyo ndo maana Ruto lazima aende nyumbani. Ruto haifai arudie. Ruto haifai aende 2 terms.
Ruto inafaa akuwe one term president, na hiyo kitu si hatubembelezi. Ruto ni one term president, asaidiwe na Raila ama kama hatakuwa anasaidiwa na Raila 2027 general election, Ruto lazima aende nyumbani. Hatuwezi ishi Kenya na uoga. Hatuwezi ishi Kenya na ujui utakula nini usiku. Sasa Ruto lazima tu aende nyumbani, lazima aende nyumbani. Kwa wale ambao wanasema 10 bila break, we MP wa ODM ushapewa pesa, eh? Na sasa wale watu wako wale ambao wale maskini poor Kenyans, sasa wewe ushapewa na yeye amepewa nini? Unamwambia support Ruto, yeye amepewa nini? Sasa wewe wacheni kutusumbua bwana. MPs wa ODM, kama mnakula pesa ya Ruto kuleni polepole, acheni kutusumbua, acheni kabisa kutusumbua. Kuleni pesa ya Ruto polepole, ati 10 bila break. Wewe unajua nini wewe? Unajua nini hapa Kenya? Acheni ujinga. Ruto haezi enda two terms hapa Kenya. Ruto ni one term president. Watu waache ujinga. Thank you very much. Mimi naitwa William Jahome.